Tunaona watu wanashikwa shikwa. Nuru Okanga ako ndani, alafu nasikia ma DCI bado wanatafuta watu wengine. Sasa mi namwambia tu William Samoei Ruto, president mwenzangu, mi pia ni president, vile tu sina do.
Mnatoshana?
Tunatoshana. Sasa sisi hata kama wewe unatushika, sisi pia tuko na nguvu zetu kivyetu. Usitudharau uanze kutunyanyasa na ma DCI. Na mi nawaambia wa DCI wote, mko na watoto, mko na wazazi, uko na bibi. Mi nawaomba acheni kuangaisha wanabunge la mwananchi. Bunge la mwananchi inatetea Wakenya wote. Serikali ikifanya vibaya, tunamwambia hapa umeenda vibaya, kwa sababu sisi hapa bunge la mwananchi, sisi si wapumbavu. Sisi tunasema ile kitu tumeona inatufinya. Sasa acheni kushika wanabunge la mwananchi. Kama kuna kitu kibaya, ebu kujeni bunge la mwananchi nyinyi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mi najua Ruto haezi toa oda ati Nuru Okanga aende ashikwe. Ni huyu MP, kuna MP wengine hapa sijui hata shida yao ni nini. Umeshindwa na Gachagua, umeshindwa na wenzako, sasa umeanza kunyanyasa bunge la mwananchi. Na wale ambao wananyanyasa bunge la mwananchi au ma MPs wote tunawajua wote, nao ma senators na CS. Mwanzo CS wa kwanza anahangaisha bunge la mwananchi sana sana ni Murkomen. MP wa kwanza ni Oscar Sudi. Mnahangaisha wanabunge la mwananchi sana. MP wa pili ni Kimani Ichung'wah. Watatu ni Ndindi Nyoro. Alafu Gachagua siku hizi ameacha kwa sababu ametengwa, sasa hayuko kwa serikali. Sasa ameachana na bunge la mwananchi. Sasa mimi namwambia Gachagua, tumekukaribisha bunge la mwananchi, kuja, kuja tupige hii serikali pamoja. Hii serikali haiwezi nyanyasa raia alafu umekaa hapo. We sasa hii najua we si deputy president. We ni former. We ni former deputy president Gachagua. Sasa wewe kuja bunge la mwananchi
Tetee.
tupige hii serikali pamoja.
Teteane.
Unaweza angukia tukuchukue kama candidate wetu 2027 ya bunge la mwananchi. Nimesema anaweza angukia, sijasema. Hiyo ni Kiswahili ndio shida nafikiri. Sasa Gachagua tunakuomba kuja bunge la mwananchi Jacaranda, tuende Mombasa, tuende Turkana, tuende Homa Bay, tuende mpaka Kisumu. Tupige hii serikali pamoja. Lakini hii kunyanyasa bunge la mwananchi, hiyo hatuwezi ruhusu hata dakika moja. Sai Nuru Okanga ako na shida mbaya sana. Mtoto wake ni mgonjwa, ako Kenyatta Hospital. Na sisi wanabunge sisi ndio tunagharamia hizo vitu zote. Alafu hao wanasiasa wengine wanataka watumie wanabunge la mwananchi Jacaranda wakati wa maandamano. Na wakati ile ambapo wanataka sisi tuseme kitu kingine yani mbaya kwa serikali, lakini sasa wakati wa shida, sasa hakuna mwenye anaonekana. Sasa Okanga ameshikwa, ako Muthaiga Police Station.
Tunakuja huko.
Mimi namwambia PK Salasya, Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Oparanya, hao wanasiasa wote kutoka Western, hebu angalieni Nuru Okanga ako wapi? Mbona mmenyamaza hivyo? Wacheni kunyamaza. Na Nuru Okanga ameshikwa. Na Nuru Okanga anatoka Western. Sasa mimi naomba wanasiasa wote kutoka Luyani, hebu wekeni mkutano
Waandamane hadi Mudavadi.
hadi huyo Mudavadi Wetangula, wekeni mkutano tuangalie Okanga anatoka huko lini. Kama kuna shida mtuambie ni hivi na hivi na hivi. Alafu namwambia anatembea.
Kama huna habari, Okanga ameshikwa. Natembea kama hauna habari, Okanga ameshikwa. Sasa sisi tunaomba next week Tuesday anapelekwa kotini Milimani Law Court. Twende huko kama tumejipanga. Waazimio, acheni kunyamaza sahi, na sisi tunateseka. Sasa mi naomba Babu Owino, hebu coordinate na watu wa Azimio watoe kitu hapa kwa bunge la mwananchi. Sisi ndio tunatetea raia tena sisi ndio tunatetea hiyo Azimio. Wakati maandamano iliisha, sisi ndio tulimwambia Raila enda maandamano, bado tuko nyuma yako. Sasa saa hii pia tunataka nyinyi mtusaidie. Kwa hiyo machache, mimi naitwa William JAHOME, bunge la mwananchi president kama Kenya and abroad.
Bunge President Kenya and abroad. Asante sana.
Asanteni sana.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele So.